Mheshimiwa mgeni rasmi, sherehe hizi huadhimishwa kila mwaka tarehe 8 Machi ikiwa ni lengo la kutathmini mchango mkubwa wa wanawake katika kujiletea maendeleo binafsi na taifa kwa ujumla. Aidha, siku hii huongeza chachu katika mapambano katika harakati za usawa wa kijinsia kwenye nyanja za uchumi, kielimu, afya ya uzazi, siasa na uongozi. Tanzania inapoungana na nchi nyingine duniani katika kutekeleza azimio la Umoja wa Mataifa la usawa wa kijinsia, ni kweli usiopingika kwamba hakuna taifa lolote duniani ambalo limefikia usawa wa kijinsia kikamilifu. Bado wanawake wanaendelea kukabiliana na ubaguzi wa kijinsia katika uhuru wa kutoa maoni, mila zilizopitwa na wakati, sheria kandamizi zilizoandaliwa na mfumo dume, urithi wa mali au ardhi. Hata hivyo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan imepiga hatua kubwa kwa kuhakikisha sheria hizi kandamizi zinaangaliwa upya. Aidha, kuna mabadiliko makubwa na chanya katika suala zima la usawa wa kijinsia. Tunasema asante Mheshimiwa Rais, azima yako madhubuti inajidhihirisha kwenye baraza la mawaziri na ngazi mbalimbali za uongozi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu ni ubunifu wa mabadiliko ya kiteknolojia chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Halmashauri ya Wilaya ya Missenyi inatambua na kuthamini mchango wa viongozi wanawake katika maendeleo ya wilaya yako. Aidha, imekuwa chachu katika kuhakikisha wanawake wanapata haki sawa katika kujiletea mabadiliko ya kiteknolojia na maendeleo endelevu kwa kushirikiana na wenza wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa wilaya Missenyi, siku hii ni siku ya kupaza sauti kwa pamoja kuhusu haki za wanawake kwa kushirikiana na wanaume ili kuhakikisha usawa wa kijinsia unazingatiwa katika nafasi mbalimbali za maamuzi na kuhakikisha ukatili wa kijinsia unakomeshwa kabisa.
Bwanjai.
I'm a superwoman.
Naomba kutambua kitengo cha wanawake CWT.
I'm a superwoman.